Mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaendelea pale Mlimani City mpaka sasa hivi. Ni mkutano ambao pia unaenda kufanyika uchaguzi wa viongozi wa Chadema, hususan viongozi wakuu wa chama hicho kwa maana ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama hicho. Sasa upande wa mwenyekiti, maana kuna wawili ambao wanavutana kwa nguvu kubwa kweli kweli. Kuna kambi ya Freemanmboye ambaye ndo mwenyekiti anayemaliza muda wake, lakini pia kambi ya Tundu Antipas Lissu ambaye pia ameamua kugombea, anamaliza nafasi yake ya makamu mwenyekiti, sasa anagombea uwenyekiti. Mvutano umekuwa ni mkubwa kwa wajumbe ambao wamegawanyika, kila mmoja yupo kambi yake. Kuna wale wajumbe ambao wapo kambi ya Tundu Lissu, lakini pia kuna wajumbe ambao wapo kambi ya Freemanmboye. Sasa mvutano umekuwa ni mkubwa na mchakato umekuwa ni mrefu sana kwa ajili ya kupata kiongozi mwingine ambaye ataiongoza Chadema kwa miaka mingine mitano hapo mbeleni. Kwa sasa kilichokuwa kinaendelea ni ukaguzi wa wanachama kupitia zile kadi zao, wanachama hai wa chama hicho kabla hawajaingia kupiga kura. So hilo ndo lilikuwa zoezi ambalo lilikuwa linaendelea. So tunatarajia kupata au kumjua kiongozi wa chama hicho mapema tu siku ya leo. Sidhani kama anaweza ikafika mpaka kesho, lakini kwa jinsi mchakato ambavyo unaenda unaonekana kabisa tunaweza tukampata kiongozi au tukamjua kiongozi wa chama hicho alfajiri ya leo, kama sio usiku mnene wa leo, kwa sababu hii ni kama zegi wanakwambia halilali, hili lazima lijulikane. Kwa kama itakuwa ni kukesha, basi watu tutakesha leo nao kwa ajili ya kupata kiongozi ambaye tutamjua atakuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho cha Chadema. Na mimi naamini kwa sababu nimejaribu kuwahoji hata viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa upande wa wanawake, lakini pia vijana na wazee pia, ambao pia chaguzi zao zilifanyika siku kadhaa nyuma, lakini wengi wao wanatamani sana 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 chama kipate kiongozi ambaye atakuwa ni dira ya kukiongoza chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika mapema tu mwaka huu. Sasa kama atapatikana kiongozi ambaye atakuwa ni lele mama, basi ni mwanzo wa kukiua chama, na wengi wanatamani sana Lissu kama atachukua hiki kiti, kwa sababu Mbowe ameiongoza Chadema kwa muda mrefu sana, lakini bado upinzani wake unaonekana bado ni hafifu sana kwa chama tawala ambacho ni CCM. Sasa wanatamani labda chama kipitie kwa mtu mwingine au kipitie kwenye mikono ya mtu mwingine ili waangalie ni jinsi gani naye anaweza akapambana na hiki chama tawala. Kama itawezekana kukipiga chini, basi itakuwa ni furaha, lakini pia wengi wanaamini inaweza ikawa faraja kwa Watanzania wengi, kwa sababu wengi wanaamini wao wanaamini kwamba chama tawala hakifanyi kile kitu ambacho wananchi wanatarajia kifanyike. So uchaguzi umekuwa ni wavuta ni kuvute huku na huku, lakini tutajua mbivu na mbichi leo hii hii. Hakuna kulaza damu wala kulala, lazima tujue ni either ni Tundu Lissu ama Freemanmboye ambaye atakiongoza chama hicho kwa kipindi tena cha miaka mitano mbeleni, na kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu. Pia itakuwa ni dira nzuri ya kuchagua ni yupi ambaye ataenda kusimama kama mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. So tupo hapa Mlimani City kuendelea kufuatilia huu uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kujua ni nani ambaye atakuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho.